Uzinifu hauna mipaka, mahala popote utapojisikia, isiwe katikati ya barabara tunaweza kuongwa. Maana kugongwa na gari wako jambo kubwa kuliko kuzini. Tena ukitaka dada yako, mama yako, makubaliano yenu marufuku wewe. Unaweza kuwatana mkeo njiani kapendwa na mtu naye akimpenda basi wewe usiseme kitu. Na wamenyekea siku moja wenyewe katika kila mwaka unatembea uchi nchi nzima. Sisi tuko huru bwana, tutake mambo ya kuzinguana zinguana. Haya, fikiria. Bado Mungu anawachia tu. Huko ndo watu wanakulilia huko. Kwenda kwenye maendeleo. Maendeleo yenyewe yale maendeleo ya kinyama. Kwa hiyo Allah anasema walaqad fatanna alladhina min qablihim, tuliwapa mitihani waliotangulia kabla yao. Ni mitihani shekhe wangu. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Mwenyezi Mungu atawajua wa kweli imani zao na misimamo yao katika mitihani. Kazungumzia katika vita vya Ahzab ambao ilidhamiriwa kuwamaliza Waislamu wote. Pale pale katika vita vya Ahzab yakagawanyika makundi mawili, waongo walionekana na wakweli wakaonekana. Lamma raa almu'minuna alahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu. Waislamu walipoona waumini wa kweli lile janga, tumezungukwa na maadui kila kona, hatuna nguvu, hatuna silaha, hatuna chochote, lakini wakasemaje? Ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, haya ndio aliyotuahidi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, na leo Mwenyezi Mungu na mtume wake kafanya kweli, kashasadikisha aliyoahidi. Wama zadahum illa imanan wa taslima, hali ile haikuwaongezea isipokuwa imani ya kweli na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Hapo hapo katika uwanja ule ule wanafiki walivyoona hali ile wakasema ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, Mwenyezi Mungu na mtume wake wametutia mkenge, wametuongopea leo tunakufa hivi hivi. Uwanja huo huo msikitini, shehe wangu la ilaha illallah, kuimba imba hivi ndio utajulikana shehe. Kuna viwanja vyake, viwanja vya matatizo ndio mtu anajulikana. Allah anasema am hasiba alladhina ya'maluna sayiat, au wanadhania. Hiyo am hiyo ndio ile taubihi na inkari. Am wanadhania wale ambao wanaofanya maovu, maovu ya kufuru, maovu ya shirki na haya maasi ya kawaida. Wewe ndio unajifanya kidume wa kuwaandalia maadui wa Mwenyezi Mungu vivuli vya kumwasi Mwenyezi Mungu. Tajenga gesti, tajenga baa, tajenga dangulo, tena wala si kwa ufakiri wala kwa uhitaji. Zanzibar hapo limefunguliwa bonge la dangulo, dudu la hali ya juu kabisa, mambo yote, ushenzi wote unafanyika pale. Na alofanya hivyo si kwa muhitaji, bilionea wa Tanzania. Sasa Allah anasema am hasiba alladhina ya'maluna sayiat, au wanadhania wale wanaofanya maovu, an yasbiquna, kwamba ndio maana yake ndio washatupiga bao, hatuatii mkononi, yafutuna, tushawakosa. Hiyo awe kafiri au asi, anaambiwa hivi saa ma yahkumun, saa ma yahkumun, hayo wanaodhania hayo si sawa kabisa. Uovu ulioje, ubaya ulioje, ma yahkumun, kwa hizo fikira zao hizo na hizo hayo maamuzi hayo waliopitisha katika nafsi zao, kwamba sisi maana unajua kuna kuachiwa, lakini si kwamba ndio ushashinda. Ahasiba nnasu, Allah anaitangazia dunia nzima kuanzia makafiri mpaka Waislamu jina, wasiokuwa na habari ya akhira yao, wasiokuwa na habari na mauti yao, wasiokuwa na habari na makaburi yao. Ahasiba nnasu, anasemaje? Am hasiba alladhina ya'maluna sayiat, au wanadhania wale wanaofanya maovu, maasi ya aina mbalimbali, ayasbiquna, kwamba ndio washatushinda, wameshinda, wamepuruchuka kutoka katika mikono yetu, hatuwatia mikononi kwa kuwadhalilisha hapa duniani kabla akhera. Saa ma yahkumun, kama walikuwa na fikira hizo wamekosea. Saa ma yahkumun, ubaya ulioje. Ma yahkumun, wa hivyo wanavyovidhania na kuvihukumu. Hiyo ndio habari. Sasa ukienda ulimwengu wa kufuru ndio hivyo, ukienda ulimwengu wa Waislamu ndio Waislamu jina, mambo ya kiajabu ajabu. Nchi zote za Kiarabu, ukienda Morocco ndio nchi kuu kubwa za kiutalii duniani. Ukiingia kule Lebanon ndo watalii wa dunia, Waarabu wa kila kona. Kuna utalii gani zaidi ya ushetani, zaidi ya uzinifu, zaidi ya mapombe? Haya madege yote ukipanda haya utakutana na 10% ya wafanyabiashara, walobakia wote watu wa ufuska, kwenda huku kwenda kule. Haya biashara gani ufanyika kule? Hao mabinti wa Kiarabu waliokuwa ma Europe huko, eti nao wanafanya kazi. Kwa elimu gani waliokuwa nayo? Kwa ujuzi gani waliokuwa nao? Zaidi ya ushetani. Sasa hii hapa Mwenyezi Mungu anasema, usishangae. Aha, anasemaje? Am hasiba alladhina ya'maluna sayyi. Mimi na wewe tu mshe kwangu. Hivyo wanadhania wale wanaofanya ushenzi, maasi, kuanzia kufuru, shirki na maasi ya aina mbalimbali, an yasbiquna, eti kwamba ndio washashinda, wametushinda, wamepuruchuka, hatutuatia mkononi. Saa ma yahkumun. Sawa kabisa. Ubaya ulioje wa hizo fatwa walizitoa, tolewa wenyewe na kuachiwa, lakini sio kushinda. Wapemba na Kiswahili chao kimoja mimi nakipenda sana, wanasema Mwenyezi Mungu hupururia haji. Unajua hicho? Wale watu wa pwani wanaelewa, kupiga mshipi, ukimnasa samaki ndoana ile unamregezea kidogo ule uzi ipate kukaa vizuri ile ndoana. Kule ndo kunaitwa kupururia, lakini huku hujaachia. Sasa unaruka ruka, sio kwa Mwenyezi Mungu akuachia. Wewe kama kinyani tu kilichopigwa pigwa ule nini ule mnyororo, pigwa mnyororo wa kiuno, kinyani kinarukaruka, kumbe mnyororo umeshikwa na mwingine, kikivutwa tu kidogo. Haya, ruka ruka yao iko wapi jamani? Hakuna cha profesa, hakuna cha mwana science, hakuna cha mwana teknolojia, hakuna sijui atomic bomb, hakuna sijui nini, hakuna wote chali. Kuna WHO wala cha nini? Vinyani viloachiwa sasa Mungu mwenyewe kavuta. Haya, fanyeni sasa. Waziri wa afya kajiona yeye ndo kamiliki afya. Kwa sababu nini? Kaandika andika hivi basi yeye ndo mwenye afya. Huyo huyo chali. Sawa sio? Huyo ndo Allah. Kwa hiyo inachotakiwa maamuzi. Yanachotakiwa nini? Man kana yarju liqaa Allah, basi yule mwenye kutarajia makutano na Mwenyezi Mungu, mwenye kutarajia makutano na Mwenyezi Mungu kwa akhira na zile yale yote aliyoahidi Mwenyezi Mungu kukutana nayo kuanzia sakarati maut pale kaburini na kuendelea, fanya maandalizi. Ndio maana yake hiyo. Jawabu ya mani mahdhuf, majazi mursal hizo. Man kana, yoyote yule atakayekuwa yarju, ana matarajio. Kama unaona ni mambo mambo tu, shauri yako, lakini kama una uhakika liqaa rabbi, ya kukutana na Mola wako, jibu lake kule katika Kahf, man kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada, yule ambaye anatarajia kukutana na Mola wake ajipinde katika kutenda matendo mazuri, asimshirikishe na Allah. Hutaki basi, lakini habari ndio hizo hizo. Man kana yarju liqaa Allah, yule ambaye anatarajia kukutana na Mwenyezi Mungu, kukutana na malipo yake, na subira aloifanya, uvumilivu alofanya, ibada alozifanya, kujiepusha na maasi, kuingia katika taa, takutana na Allah. Fa inna ajala Allahi laat, aelewe hizo ahadi zote alizoziahidi Mwenyezi Mungu laat, ni zenye kuja, zimefika, wala haziko mbali. Lianna kulla ma huwa atin qarib, kila chenye kuja kiko karibu, kilichopita ndio kiko mbali. Man kana yarju liqaa, basi yule mwenye kutarajia kukutana liqaa Allah na Mwenyezi Mungu ajipinde kisawasawa. Fa inna ajala Allahi laat, kwa kuwa ile ahadi na miadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala laat, yenye kuja. Wa huwa samiul alim, Mwenyezi Mungu yeye samiu, anasikia maneno yenu. Jichunge sana na ndimi hizo. Alim, anajua ya dhamira zenu, ya ndani ya nafsi zenu na nje, umefanya maamuzi gani. Allah kasema, Mtume kasema, wewe ndani ya nafsi yako kukoje? Shafanya maamuzi ya kisawasawa, unababaisha? Wa man jahada fa innama yujahidu li nafsi. Haya mambo yanataka maamuzi.
Yule mwenye kufanya muhanga, mwenye kufanya jihadi, aelewe anafanya jihadi hiyo na muhanga huo kwa ajili ya maslahi ya nafsi yake. Maana haya aliyoeleza Mwenyezi Mungu yanataka maamuzi, na hayo maamuzi utakayoyafanya maslahi yake hayarudi kwa Mwenyezi Mungu, kwako wewe mwenyewe. Waman jahada fa innama yujahidu li nafsihi, mwenye muhanga anafanya muhanga kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Inna Allaha la ghaniyun anil alamin, Mwenyezi Mungu si muhitaji wa yoyote. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la ghaniyun, tajiri, katosheka, anil alamin, kwa viumbe wote, si muhitaji, si hawahitaji wao wala hawahitaji matendo yao. Kwa hiyo mwenye kufanya muhanga anafanya muhanga kwa ajili ya nafsi yake. Hii idhafi haina maana kwamba hiyo muhanga wako utakunufaisha wewe tu, hauwezi ukawanufaisha wengine, maana hiyo haina. Lakini hapa imedhifishwa hivi kwa ajili wewe mwenyewe uifanyie sana nafsi yako na ujipinde kisawasawa. Lakini hapa kuna jambo la ajabu, Qur'ani habari zake kubwa. Hapa Mwenyezi Mungu aliposema fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Mwenyezi Mungu atakuja kuwajua wa kweli, sadaqu, wa kweli, ametumia fi'il madhi. Wala ya'lamanna alkadhibin, na Mwenyezi Mungu atawajua waongo. Hii sadaqu ni fi'il madhi, alkadhibin hii ismu fa'il. Hapa itakiwa hivi, fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alladhina kadhabu, ndio itakuwa hivyo. Lakini hapa katika sadaqu katika fi'il madhi,